Hebu tena wewe mwanamichezo mwenzangu na mfuatiliaji wa Wolves Sports Media, naendelea kukushukuru wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ila kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hivi juzi mabingwa watetezi kutokea nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans walipokuwa kule katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba kucheza dhidi ya klabu ya Kagera Sugar, mchezo ambao tunakumbuka vizuri ulitamatika kwa suluhu pacha ya 0-0. Sasa katika mchezo huo bwana, kiungo Mtanzania Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy, mchezaji ambaye aliweza kupata majeraha mnamo kipindi cha kwanza tu cha mchezo kilipokuwa kinaelekea mwishoni, na ikamlazimu mwalimu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi kuweza kufanya mabadiliko na kisha akaingia kiungo mwingine ambaye ni Shehan Ibrahim Hamis, aliweza kusajiliwa katika kikosi hicho katika dirisha dogo la usajili. Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia baadhi ya wadau wengine wa soka hapa nchini kuhusiana na hali ya mchezaji huyo ambaye alitolewa nje mnamo kipindi cha kwanza kilipokuwa kinaelekea mwishoni, wengi wakihoji hali yake inaendelea vipi. Sasa hii leo meneja wa kikosi cha Young Africans Walter Harrison ameweza kufunguka kuhusiana na hali ya Salum Abubakar, kiungo wa klabu ya Yanga almaarufu kama Sure Boy, kutokana na jeraha ambalo aliweza kulipata katika mchezo ule ambao Young Africans waliweza kutoa suluhu ya 0-0. Meneja Walter Harrison amefunguka na kusema kuwa kiungo wa klabu hiyo ya Young Africans Babu Kaju Salum Abubakar atakuwa nje kwa takribani wiki mbili baada ya kupata jeraha la bega kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Na nukuu kile ambacho aliweza kuzungumza Walter Harrison: hali ya kikosi ipo vizuri kasoro Salum Abubakar Sure Boy ambaye alipata majeraha dhidi ya Kagera Sugar kwenye bega, ambapo mfupa mmoja wa bega ulihama, na kwa mujibu wa daktari atafanyiwa uchunguzi na kufanyiwa upasuaji mdogo. Baada ya wiki mbili atarejea kwenye mazoezi. Mwisho kunukuu kile ambacho aliweza kuzungumza Walter Harrison. Bwana, ndio hivyo, Salum Abubakar atakuwa nje kwa takriban wiki mbili kuuguza jeraha la bega ambalo aliweza kulipata katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Lakini kumbuka tu kwamba kwa sasa Young Africans wanajiandaa na mchezo wa hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku. Na kumbuka pia huo ni mchezo wa kiporo. Bana, hii Wolves Sports Media, langu jina ni Florence Renatus. Asante kwa time hii hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, mimi nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel hii.